Wakenya watapata vitambulisho vyao pindi tu watakapofikisha umri wa miaka 18 kwa kuzingatia data iliyokusanywa tangu kuzaliwa kwao. Hii ni kulingana na maelezo ya Waziri wa Ndani Kipchumba Murkomen, ambaye alisema kuwa serikali imeweka hatua zote za kuhakikisha kuwa mchakato huo unakumbwa ama hauna unakuwa walaini bila kukiuka taratibu zozote za kiusalama. Murkomen ametetea mfumo wa kuondoa ukaguzi wa zaidi ambao ulikosolewa na wapinzani walioliangazia swala hili kuwa ni hatua ya kisiasa ya kupata umaarufu kutoka kwa jamii za mipakani, akisisitiza kuwa lengo la mradi huu ni kuhakikisha kuwa kuna usawa kote nchini.
Waziri wa Ndani Kipchumba Murkomen ametetea amri ya Rais William Ruto ya kufuta mchakato wa uthibitishaji wa ziada kwa Wakenya wa Kaskazini Mashariki wanaotaka vitambulisho vya kitaifa, akiahidi kuwa hatua hiyo haitatishia usalama wa kitaifa.
What has happened is that the processes that we are going to apply now in terms of identifying who has got an ID, who has not got, is to leverage on the existing data across the board to establish who you are.
Akizungumza Naivasha, kaunti ya Nakuru, Murkomen alisema kuwa Wakenya hawatahitajika kuomba vitambulisho kwa kutembelea ofisi za serikali, kwani wizara inapanga kutumia teknolojia kukusanya data ya mtu tangu kuzaliwa, na wanapofikisha umri unaohitajika watapata vitambulisho vya moja kwa moja.
You can't just wake up at some point and at 18 you discover that you need an ID. We have your information since you went to school. We have your information when you go for services. We have the information of your family. We have your family tree across the board. So you can't just come back and say, "I want to be a citizen."
Mapema mwezi huu, Rais William Ruto alitia saini amri ya kufuta uthibitishaji wa lazima wa vitambulisho katika eneo la Kaskazini Mashariki, akieleza mchakato huo kuwa wa ubaguzi, akidai hatua hiyo ililenga kwa kipekee wakazi wa kaunti sita: Tana River, Mandera, Garissa, Wajir, Isiolo na Marsabit.
Sema ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile Wakenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo.
Hata hivyo, uamuzi huo uliibua mjadala, viongozi kadhaa wakikosoa hatua hiyo kuwa haina maana na kuonya juu ya athari za kidiplomasia na usalama.
And what I want to ask the government of Kenya and the president in particular, as we welcome the move, do we have the capacity to protect against infiltration by persons who are not Kenyan citizens? Do we have the capacity to man and protect the Kenyan borders that are porous and that border Somalia?
Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho North Eastern ni Wasomali kutoka Somalia, na wao wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alimkashifu Rais William Ruto kwa kutumia hatua hiyo kwa madhumuni ya kuzoa uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, madai ambayo yalipata ukosoaji mkali kutoka kwa naibu wake wa zamani katika chama hicho, mbunge wa Dadaab Farah Maalim, aliyesisitiza kuwa jamii za eneo hilo hazitavumilia aina yoyote ya unyanyasaji au ubaguzi.
My friend Kalonzo Musyoka, he himself is the one who told me the original name of Mwingi, where he comes from, was Kwafara. That town was started by a Somali trader called Farah, not less than 78 years before the British landed in our country here, in Uganda. What we are saying is that these border regions, this unfair vetting discrimination in which intelligence will take 6 months or even a year or 10 years to vet people should stop, so that we all Kenyans have a right. And this does not only apply to us, by the way, it's going to apply to all the border regions. Because all the border
Waziri Murkomen alisisitiza kuwa wizara itatumia taarifa zilizopo za serikali, ikiwa ni pamoja na taarifa zilizokusanywa shuleni wakati wa kuomba huduma za serikali na pia rekodi za ukoo, ili kuwezesha mchakato wa kutoa vitambulisho bila utata.
We are also responsible in ensuring that Kenyans enjoy rights equally Without undue discrimination. And I want to assure you here that the fact that we removed the extra vetting does not mean that we have compromised on security. We will never, ever compromise on the security of the country.
Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.